Wakazi wa wadi za Riwo, Seker, Kiwawa, Kidoch, Endo, Alale, Lelan, Tapach na Weiwei kaunti ya West Pokot kufuatia miundo duni. Wakazi wanalazimika kutembea mwendo mrefu kutafuta huduma za matibabu, hali ikichangiwa kuwa mbaya zaidi na barabara mbovu katika eneo hilo. Isitoshe, baadhi ya mito haina madaraja, jambo ambalo limewafanya wakazi kuhatarisha maisha yao kila wanapovuka mito, haswa baada ya mvua kubwa. Wito umetolewa kwa serikali ya kitaifa na ile ya kaunti kuwajibikia swala hilo.
Watu ya hii malori hii wajaribu kanyakanyaga pande hii maharibu haribu tena. Watuundie tu barabara. Malori wakikuja waende wachote mchanga wapate kwenda mzuri. Wanakwamanga hii mlima. Kitambo wafike Kajarkwat imeharibika. Kwanza hapa kwa Loshame Raba chu wanakwamanga kila siku. Sisi pia naye watu ya barabara wajaribu kutengeleza tengeleza. Machinese wakati walikuwa wanachenga hii barabara ya kwenda Kapkoi walijaribu kuweka maram, lakini saa hii imeharibika.
Barabara pia inatakana kutoka hapa kuelekea kupitia Tudokomol mpaka Adrikoit inatakana itengenezwe ili area hii ifunguke na watu wafanye maendeleo, watoto wakiwa wanakuja shule wawe wasiwe na shida yoyote kufika hapa.
Juzi tumekutana na watu wa Kenya, watu wa kura, madiji na timu yake na wale wa Kera. Sasa wametuwekea hata hii mabarabara mingi lami itapita. Mwalimu mmoja alisema sasa ile hapa hata watoto wajui kitu inaitwa lami, kwa sababu hata wanashangaa tutaenda wapi na tutapata wapi. Kwa hivyo sasa wataona hivi karibuni lami karibu hapa, wataona vitu vingi karibu hapa hivi, na hiyo ni maendeleo sasa ambayo inafungua.